Ali found a creepy mask hidden under an old piece of wood. He thought it would be a brilliant idea to scare everyone with it.
He put it on, but it immediately got stuck like it had teeth. He walked around clumsily, bumping into everything on the meadow.
Alipofika kwa Bali, maski bado ilikuwa imekwama kichwani. Bali alipogeuka na kumuona, aliruka juu kwa hofu kali.
Alipiga kelele kuuliza ni nani, kisha akakimbia kwa kasi ya ajabu. Ali alijaribu kumtuliza, lakini Bali tayari alikuwa ametoweka.
Ali then went to Lyra, who was sleeping so deeply that even thunder wouldn't wake her. He leaned over her to scare her, because he clearly hadn't learned his lesson.
Lyra opened her eyes, saw the mask right in front of her, and screamed instantly. In panic, she smacked him with her paw straight on the head.
Lyra alianza kumkaribia, akimuuliza anafanya nini. Ali alijaribu kueleza kuwa maski haiondoki na hakuwa na nia mbaya.
Amani alicheka sana hadi akalazimika kukaa chini. Wanjiku alitazama tu na kusema kuwa hali hiyo ilikuwa ya kupindukia.
Then Michal Safařík appeared, having heard Lyra screaming from half a savannah away. He stopped, looked at Ali with a mask, and said, "Seriously, why are you doing this today of all days?"
Amani was laughing so hard she couldn't explain anything, just pointed at Ali.
Michal sighed so deeply that even the mask seemed embarrassed for a moment. Tyra pekee ndiye aliyebaki, akicheza na kila kitu kilichokuwa kikisogea. Ali alimkaribia pole pole, maski bado ikiwa kichwani.
Tyra aliona na kuruka juu kwa nguvu isiyo ya kawaida. Akatua juu yake na maski ikaanguka chini.
The mask rolled away and was finally off. Tyra told him she did it on purpose to help him. Ali was relieved and thanked her.
Amani laughed so hard that
Tears